Mwaka jana tuliposema wananchi wajitokeze, watu wa hapa Mukuru mlijitokeza, mlitoka na mkaonyesha ukakamavu, mkaonyesha ujasiri, mkaonyesha uzalendo, mkamwambia yule jamaa Zakayo ya kwamba siku yake imekaribia. Sasa hapa mnakumbuka tulipokuja hapa tulikuwa tunawindwa kama swara, tulikuwa tunawindwa na kama swara na wale maaskari wa Zakayo pale chini, pale juu pale, watu wananchi wakatumwaga sisi maji. Tulipofika pale karibu na Outer Ring Road wakatuzuia kutoka, alafu wakaanza kunyunyiza risasi. Gari yangu ilipigwa risasi 10. Yule jamaa mshenzi yule alikuwa nafikiri anaweza kunitisha. Alipiga risasi. Nikamwambia, pumbavu wewe, hata ukipiga 1000 hakuna kitu kitafanyika. Si mimi nilitoka, si nilitoka. Sasa lakini walifanya maovu zaidi, waliua vijana wetu, wakaua kina mama. Yale yote tulilani vikali. Wale ambao walipiga watu wetu, waliua, tuko nao mpaka wakati huu, tuko nao mahakamani hapo Nairobi na kule The Hague, kule The Hague. Sasa wakati hiyo walikuwa wanapiga porojo kila mahali ati Azimio inataka kuharibu uchumi wetu. Azimio ndio imekalia sisi, hatuwezi kuendesha mambo. Tukasema basi tusimame, tukae kando. Sasa ni mwaka moja tangu wakati ile, hali imekuwa mzuri, hali imebadilika, imebadilika. Si wameshindwa, si wameshindwa, walishindwa, na hata wakikaa miaka 10 hawameshindwa. Zakayo hajui njia, hajui njia, hajui njia. Wale jeshi yake ambayo alichagua wale wote ni wezi. Kazi yao ni nini? Kazi yao ni nini? Kila mahali wakifungua wizi, wakifungua wizi. Juzi walisema wanaleta mbolea, si walisema mbolea, mbolea imekuja, mbolea au mawe, mbolea au mawe. Wanakuja kuuzia wananchi mawe, ati mbolea bwana. Pumbavu sana, si takataka hiyo. Sasa hao watu wanaona mvua inanyesha, wanasema shule ifunguliwe, ati shule itafunguliwa. Wanangoja mpaka dakika ya mwisho, watoto wameshafika kwa shule, wanasema hapana, shule haifunguliwi. Je, wewe ulikuwa unalala wapi? Ulikuwa unalala wapi na mama yako? Hao watu hawajui namna ya kuendesha uchumi. Sasa wakati huu hii mvua inaendelea. Hata jana nilitoa kule Dubai, kule Arabuni ambayo ni jangwa, mvua inanyesha kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya anga ulimwengu mzima. Lakini hawa watu walikuwa hawajapanga mpango, walijua hii mvua itaendelea kunyesha.
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe 2
Kwa stori za nini?
54.
Across all social media platforms.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.